Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha la Equatorial Guinea, Baltasar Engonga, amehukumiwa kifungo cha miaka 18 jela kwa uharibifu wa zaidi ya shilingi milioni 230 za serikali. Kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari nchini humo, Engonga alijipatia shilingi milioni 209.3 ambazo nyingi zilidaiwa kutumika katika maisha ya kifahari, wakiwemo wanawake na anasa nyingine za kibinafsi. Kesi hiyo iliyoanza siku ya Jumatatu pia ilihusisha maafisa kadhaa wa zamani wa shirika la umma, ambapo waendesha mashtaka walisema mpango wa ubadhilifu uliratibiwa na Engonga wakati akiwa mkurugenzi mkuu kati ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Chombo cha habari cha Liblend Pale kimeripoti kuwa upande wa mashtaka ulitaka apewe adhabu kali ikiwemo miaka 8 kwa ubadhilifu, miaka 4 na miezi 5 kwa kujitajirisha na miaka 6 na siku 1 kwa matumizi mabaya ya mamlaka. Maafisa wengine 6 pia wanakabiliwa na kesi kuhusiana na kile ambacho mamlaka imeelekeza kuwa mtandao mkubwa wa ufisadi wa kifedha. Mnamo Novemba mwaka 2024, Engonga alikumbwa na kashfa zaidi baada ya kanda nyingi za video chafu kusambaa mtandaoni zikiripotiwa zikimwonyesha akifanya ngono na zaidi ya wanawake 40. Kanda hiyo iliyosambazwa sana kwenye mitandao ya kijamii iliyofichua matukio yanayodaiwa kurekodiwa ofisini kwake, katika hoteli, vyoo na hata kando ya mto. Wanawake wengi walitambuliwa kuwa wake za maafisa wakuu wa serikali, wanafamilia na wasaidizi wake wa kibinafsi, ambapo Engonga anadaiwa kuwa baba wa watoto 6 na anasemekana kurekodi zaidi ya video 400 za ngono. Kufuatia uchafuzi huo, Rais Teodoro Obiang Nguema alimteua Zenon Obiang Obiang Ovomo kuwa mkurugenzi mkuu mpya wa wakala wa fedha, kisha serikali iliendelea kumfungulia mashtaka Engonga kwa utovu wa nidhamu unaohusiana na kashfa ya mkanda wa ngono pamoja na uhalifu wa kifedha.